Ni kawaida sana kwa kila mtu kutamani watu muhimu waje upande wake. Inawezekana anataka mtu aliyefanikiwa sana labda kwenye biashara, kwenye sanaa anayofanya, au pengine ni kiongozi, au amefanikiwa kwenye eneo lolote lile, anatamani amvutie awe sehemu ya maisha yake. Kwa maneno mengine, anatamani kuwa na network ya watu ambao ni wa msingi na wa muhimu sana. Sasa watu wengi wanapochukulia hili swala wanaona kama pia ni swala la bahati tu, kwamba mtu amepata bahati ya kufahamiana na mtu fulani, amepata bahati ya kutengeneza network ya watu muhimu, lakini ukweli ni kwamba kuna mikakati ambayo unaweza ukaitumia, na ndio maana nataka nikuonyeshe siri nne ambazo unaweza ukazitumia kuvutia watu muhimu, kwa sababu watu muhimu mara nyingi hatuwafuati, watu muhimu tunawavutia katika maisha yetu. Na ukitumia siri hizi nne itakusaidia sana kuvutia watu muhimu sana. Wataanza hata kutafuta wenyewe kwa sababu ya vitu ambavyo nitavieleza hapa. Cha kwanza kabisa ambacho nakihitaji ili kuvutia watu muhimu kwenye maisha yako ni kuwa na kitu kinaitwa speciality. Speciality maana yake ni wewe kujulikana uko unafanya nini katika eneo gani hasa. Hii ni muhimu sana kwa sababu speciality ndio inatengeneza kitu kinaitwa personal branding. Okay? Speciality ndio inatengeneza personal brand. Kwa maneno mengine, swali la msingi ambalo mtu muhimu anataka kujiuliza ili akuhitaji ni kwamba wewe ni mtaalamu wa jambo gani? Wewe ni guru katika eneo gani? Wewe unajihusisha na jambo gani? Watu wengi sana, hii imekuwa ni changamoto kubwa sana, hawajulikani wanafanya nini, na hasa katika ulimwengu wa social media unakuta mtu hata ukitembelea peji yake hujui exactly anafanya nini, kwa sababu ana vitu vingi anavisema, ana vitu vingi anaviandika. Mara ameripoti mpira wa miguu, mara amezungumza mambo ya kilimo, mara ameenda kwenye siasa, mara amezungumza mambo ya mahusiano. Kwa hiyo anazungumza vitu vingi kiasi ambacho mtu anaweza kuconfuse kwamba huyu mtu hasa anafanya nini. Je, ni mtu wa mambo ya mpira au ni mtu wa mambo ya kilimo au ni mtu wa vitu gani? Kwa hiyo tunasema speciality ni muhimu sana sana ili mtu muhimu akutafute, kwa sababu tunasema mtu muhimu cha kwanza anachojiuliza, anajiuliza hivi kwamba anakuwa na tatizo au anakuwa na uhitaji. Kwa hiyo kinachomfanya mtu muhimu akutafute ni either ana problem au ana need. Okay? Sasa anapokuwa na hii problem au need, anakuwa anajiuliza swali kwamba nani anaweza kunitatulia hili tatizo? Nahitaji mtu wa kunirekodia. Nani anaweza kunirekodia? Nahitaji mtu wa kuniandikia mradi. Nani anaweza kuniandikia mradi? Kwa hiyo uhitaji au tatizo ndio linamfanya afikirie nani amtafute. Sasa wewe kama una speciality, ni mtaalamu kwenye eneo fulani, manake jina lako litatajwa mbele yake na ndipo unapovutia huyo mtu muhimu. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu sana ambacho unatakiwa uwe nacho. Kwa hiyo inawezekana hujafikia, lakini unatakiwa ujiulize kwamba hivi wewe unajenga speciality yako katika jambo gani? Jambo la pili la muhimu sana ili uweze kuvutia watu muhimu, kama siri ambayo watu wengi wameitumia, ni kuwa na kitu kinaitwa consistent value delivery. Consistent value delivery. Yaani kwamba unajitahidi kile unachokifanya kifanywe kwa mwendelezo. Moja ya changamoto ya watu wengi sana ni kwamba anafanya kitu leo, kesho hakifanyi. Kwa hiyo maana yake anakuwa ni mtu ambaye hayuko dependable, ni mtu ambaye hawezi kuaminika katika kile anachokifanya. Watu muhimu wanapenda kuambatana na watu ambao wana uhakika kabisa kwamba huyu mtu kama leo alifanya hivi, kesho pia atafanya hivi. Kama leo aliniletea hiki kitu chenye quality, chenye ubora huu, kesho pia ataleta kwenye ubora fulani. Kama huyu mtu alifanya kitu ndani ya muda mfupi na ndani ya siku mbili kilikamilika, basi hata kesho kitakamilika. Watu ambao ni wa muhimu sana kwenye maisha hawapendi watu ambao tunawaita uncertain. Hawapendi uncertainty katika maisha yao. Hawapendi kuishi katika maisha yale ambayo ya kutokuwa na uhakika kwamba huyu mtu atafanya au huyu mtu atafanya. Atafanya ule kwa ubora au atafanya kwa sababu wenyewe wanajua loss moja katika hilo jambo inaweza ikasababishia matatizo makubwa sana katika wanachokifanya. Kwa kama unataka kuvutia watu muhimu, lazima uwe na consistency in value delivery. Kila wakati unachokifanya kiwe kina mwendelezo. Yaani mtu akikutafuta leo, akikutafuta kesho, akikutafuta kesho kutwa, anakukuta uko vile vile na unashughulikia kile unakifanya kwa ubora ule ule na kwa mwendelezo ule ule bila kuchoka. Hapo ndio tunasema wewe utakuwa ni mtu ambaye watu muhimu wanakutafuta. Ndio maana hata kwa mfano wachezaji kwa mfano kama ni wa mpira wa kikapu au wa mpira wa miguu, utakuta kuna kitu kinaitwa consistent performance. Kwamba yule mchezaji ambaye anaweza misimu miwili, mitatu, minne akawa ana perform vizuri, anatafutwa na timu nyingi sana. Anafunga magoli kila msimu, anatafutwa na timu nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu ameweza kuwa na consistency kwenye kudeliver ile value, kutoa ile thamani. Sasa ukiwa tu msimu huu amefunga magoli 20, msimu ujao amefunga magoli 2, msimu mwingine amefunga magoli 7, mwingine amefunga magoli 15. Huyo sio mchezaji ambaye atafika mbali sana. Kwa nini? Kwa sababu timu kubwa zenye thamani, timu za muhimu duniani zinataka mtu ambaye ana consistency. Na wewe pia unachokifanya lazima uwe na consistency fulani katika kile ambacho unakifanya. Cha tatu ambacho ni cha muhimu sana kitakusaidia kuvutia watu muhimu, na hii ni siri kubwa sana imetumika, uwe mtu ambaye tunasema solution provider. Mtu unayetoa majawabu, mtu unayetoa suluhisho la matatizo. Watu wa muhimu unaowatafuta wana matatizo mengi sana, na watu wengi wanaokutana nao kule nje wanakuwa wanawaambia matatizo yao, kila mmoja anawaambia matatizo yake. Sasa wanachotafuta wao ni mtu ambaye anaweza kuwa na suluhisho. Lakini ukimfuata mtu muhimu kwa sababu una tatizo, atakukimbia. Ukimfuata mtu muhimu kwa sababu una shida, utatengeneza distance, atakurepel tunasema. Kwa sababu gani? Kwa sababu wenyewe tayari wana watu wengi wanaowaletea matatizo na wenyewe pia tayari wana matatizo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kujua huyu mtu ana kitu gani ambacho naweza nikamsaidia. Ndio maana pale mwanzoni nikasema kuna problem na kuna need. Ana kitu gani? Ni mkurugenzi wa kampuni. Kuna kitu gani ambacho nafikiri wewe unaweza ukaadd value kwake, unaweza kuongeza thamani kwake, ni kitu gani? Ukikipata kile, kitumie kama njia ya kuweza kusogea karibu naye. Kuna watu wengi sana watakuwa karibu kuwa na wewe kama utakuwa una suluhisho la matatizo fulani. Umeshachunguza unachokifanya ukasema bana, nimeona 1 2 3 4, mkuu, mimi nina hiki kitu naweza. Ukiwa hivyo, ukiapproach kwa namna hiyo, wanaweza wakakukaribisha kirahisi zaidi kuliko mtu ambaye kila wakati wewe unatuma message au unapiga simu kwa sababu una matatizo. Kwa hiyo lazima uwe mtu ambaye una provide solution. Kwenye Biblia kuna mfano mzuri sana wa mtu anaitwa Yusufu, ambaye alikuwa amefungwa gerezani, na mfalme alipopata tatizo, mfalme Farao alipopata tatizo kupitia ndoto yake, ameota miaka 7 baada ya miaka 7, alipokuwa anatafuta mtu wa kutatua, kuelezea ile ndoto, baadaye ndo akatajwa Yusufu, akatolewa gerezani akaletwa. Alipotafsiri ndoto, hakutafsiri tu ndoto, akatoa na suluhisho nini kinatakiwa kifanyike, kwamba inatakiwa miaka 7 itumike kukusanya chakula kwa sababu kuna miaka 7 ya njaa itakuja. Alipotoa ile suluhisho, yule mfalme hakujali kama Yusufu sio raia wa Misri, hakujali kama Yusufu hajasoma food preservation sijui, hakujali kama Yusufu hana cheti chochote, hakujali chochote kile, akampa nafasi. Kwa nini? Watu muhimu wanatafuta watu wenye suluhisho. Tayari wana matatizo kwenye meza zao, wanatafuta watu wenye suluhisho. Na wewe ukiwa na suluhisho, nafasi au fursa itatengenezwa mbele ya watu muhimu. Jambo la nne na la mwisho ambalo ni la msingi sana, baada ya kufanya yote haya ili uvutie watu muhimu, lazima ubuild kitu kinaitwa trust. Jenga hali ya kuaminika, kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kuaminika. Na njia nzuri ya kujenga hali ya kuaminika ni kufanya ulichosema utafanya. Umesema utatuma ripoti baada ya siku fulani, tuma ripoti. Umesema utakuwepo katika muda fulani, uwepo pale. Ulisema hiki kiko namna hii, kiwe vile vile. Yaani maana yake ni uwe mtu ambaye mtu anaweza kusema aisee, huyu mtu naweza nikamwamini kabisa. Huyu mtu ndiye ambaye amejenga hali ya kuaminika. Na trust ni tofauti sana na love. Watu wengi wanachanganya hivi vitu viwili. Kuna trust na kuna love. Okay? Love ni feeling ambayo unakuwa nayo. Ndio maana kuna love at first sight. Unaweza ukamwona mtu ukampenda, lakini there is no trust at first sight. Huwezi ukamwona tu mtu hivi ukamwamini. Tunasema love you feel but trust you earn. Trust unaijenga. Unafanya kitu ili mtu akuamini. Ndio maana unaweza ukamlazimisha mtu, niamini basi, wewe kwani hutaki kuniamini? Niamini kuanzia leo. Kuaminiana huwaga hatulazimishani. Kuna vitu unavifanya na ni vidogo vidogo tu. Inawezekana ulisema utanipigia saa 3 na kweli ukanipigia, umejenga trust. Umesema tukutane sehemu fulani saa 5 kamili, ukaja saa 5 kamili, umejenga trust. Umesema ripoti iko namna fulani nitakutumia, ukatuma. Umesema yani hivyo ndio vitu vidogo vinavyojenga trust. Ukifanya mara mbili mara tatu, umeenda kununua kitu, umenunua ukasema bana hiki kitu kinauzwa 100,000, ukapewa 100,000, ukaenda ukakuta kimeuzwa 80,000, ukanunua 80,000, ukarudisha change 20,000, ukasema kwa kweli akikuwa kinauzwa 100,000, kumbe nimekuta kinauzwa 80,000. Hivyo vitu vyote vinajenga trust. Watu ambao ni wa muhimu sana wana watu wachache sana ambao wanawaamini, kwa sababu watu wengi wanataka kuwatumia badala ya wale watu kuwasaidia. Kwa hiyo wakipata mtu ambaye wanaweza kumwamini, hawatakai kabisa kumwacha huyo mtu na watamuingiza katika seko yao. Sijajua wewe leo unataka kuanza na ipi kati ya hizi nne kama njia ya kuvutia watu muhimu kwenye maisha yako. Ningefurahi sana kama utaweza kuniambia ni zipi kati ya hii unataka kuanza kuitumia ili na mimi niendelee kukusaidia zaidi. See you at the top.